السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الألوهية والعبودية. يقف الإنسان على بابه ويلوذ برحابه، وإذا نظر حواليه وجد نفسه مجردا عن كل أسباب الخلاص والنصر. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ودربه وصف أقدامهم على طريقه إلى أن يقوم الناس رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، اللهم فهمنا هذا الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم أما بعد، Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kipenzi cha umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi ya kumshukuru Allah ambaye kwa neema zake, kwa ihsani zake na huruma yake kwa sisi wanadamu bado anatupa fursa ya uhai ambao hakuna miongoni mwetu ambaye ametumia ujumbe wowote kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambakize kuwa hai, kama Ibn Umar radhiallahu anhu akisema katika hadithi, idha amsaita fala tantadhiru as-sabah wa idha asbahta fala tantadhiru al-masa. Idha amsaita, utakapoipata jioni umeingia usiku salama ukiwa wa afya, baada ya afya yako iko vile vile, hautetereki kwa jambo lolote, fala tantadhiru sabah, basi usijiwekee guarantee maalumu kwamba na uhakika asubuhi itanikuta nikiwa salama. Wa idha asbahta, na vile vile kinyume chake, ukifika asubuhi salama wa afya, unafanya shughuli zako sawa sawa, hauna shida yoyote katika mwili wako ama familia yako, fala tantadhiru almasa, usisubirie kwamba ukajipa matumaini na uhakika kwamba mimi nitafika jioni. Fahadhihi alahwalu kulluha biyadi llahi subhanahu wa ta'ala yuqallibuha kaifa yasha. Hali zetu zote zipo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqallibuha kaifa yasha, anazigeuza namna anavyotaka, kaifama yasha, namna anavyotaka. Hakuna yeyote anaweza kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, limadha fa'alta hakadha wa limadha lam taf'al hakadha, kwa nini umefanya hivi na kwa nini hujafanya hivi. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi amma yaf'al, kwa yale anayoyafanya. Sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala sio muulizwaji. Vitu vyote ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea katika ulimwengu kama sisi makhalifa, hatujamuomba Allah aviweke, aliviweke kwa ujuzi wake na taaluma yake kwamba hivi vitamfaa mwanadamu ambaye ninamtaka aje kuwa kiongozi katika dunia, kipindi ambacho sio mimi ninayejulikana Wala sio wewe wala sio Adamu ambaye ni baba wetu, baba yetu mwenyewe wa kwanza alikuwa akifahamu nini kinachoendelea katika dunia. Allah subhanahu wa ta'ala qadara al-maqadir, kila kimoja kaweka mahali pake, kila kimoja kiko sehemu yake husika, kinafanya kazi yake namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kifanye. Kwa hivyo la yusalu amma yaf'al, Allah haulizwi kwa yale yanayoyafanya. Lolote litakalo kupata wewe mwanadamu, ewe Muislamu, sio maswali mengi, kwa nini limenipata hili? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika miqdari yake, katika ilmu al-qadar, ameshapanga kila kitu cha huyu mwanadamu, wapi kinaanzia na wapi kitaishia. Maisha yako yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekuachia uhuru wa kufanya, ila yeye ndiye ambaye anakutazama, kama anavyotuambia sanastajrijuhum min haythu la ya'lamun. Ikiwa tutazama katika maasi, basi Allah anatuvuta kwa namna ambayo sisi hatufahamu, katuachia muda ili sisi tutumie ule muda. Tumekosea, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama hatujarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna batsha rabbika la shadid, hakika mshikaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali, na akikushika hauwezi kutoka katika mikono yake. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wama rabbuka bidhallamin lil'abid, wama rabbuka bidhallamin lil'abid, hakuwa Mola wako ni mwenye kumdhulumu mja wake yoyote, yeyote katika waja wake, awe ameamini awe hajaamini. Sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamdhulumu yeyote, ikiwa hapa duniani mpaka akhira. Ikiwa Allah yeye hamdhulumu mtu, kitu gani inabidi sisi tushikamane nacho? Ittaqil madhalim, tujiweke mbali na kuchukua kisichokuwa cha kwako. Ittaqil madhalim, tujiweke mbali na kuchukua cha mwenzio ambacho hauna mahusiano nacho, sio kwa ukaribu wala sio kwa mbali. Ikiwa una mahusiano nacho, inawezekana kaja kijana kama alivyokuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, ya Rasulullah, inna abi ya'khudh amwali bidini idhnin, ala maana alhadith, ewe Mtume wa Allah, hakika baba yangu anachukua mali zangu, hanachukua hanipi taarifa, anachukua anatumia anavyotaka yeye. Kana kwamba mtoto amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka fatwa, madha af'alu bi abi, baba yangu nimfanye nini kwa sababu kachukua mali yangu? Anashangaa jibu la Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia anta wa abika, anta wa malika li abika, anta wa malika li abika, wewe na mali zako zote hizi ni miliki ya baba yako. Kwa sababu gani? Hadhulumu, kwa sababu yeye anashare katika nini? Katika mali yako. Wewe mwenyewe bila baba yako si mtu, usingekuwepo. Yeye ndiyo sababu ya wewe kupatikana. Unamshtaki, anachukua mali ambayo wewe unayo, hali ya kuwa wewe mwenyewe ni kifungu kutoka kwake. Wewe na mali yako vote hivyo ni miliki ya nani? Miliki ya baba. Kwa hiyo hasa mpaka atake idhini ya kuchukua mali yako, mpatie kile ambacho yeye kinamtosheleza, ili asifanye hivyo na wafanyaje alivyofanya. Hakuna hukumu nyingine kwamba baba tumfungulie kesi afanye hukumu gani? Wewe mwenyewe ni miliki ya baba, hiyo mali ya kwako, ikiwa wewe mwenyewe unamilikiwa na baba, hiyo nani itakuwa ni ya nani? Itakuwa mali ni ya nani? Baba vile vile, ijapo wewe ndio ulofanyaje, wewe ndio uliyetafuta. Lakini Allah yeye anasema wama rabbuka bidhallamin lilabid, yeye Allah sio mwenye kumdhulumu yeyote katika waja wake. Na katika hadithi ya Abu Dharr anasema ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi faja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, enyi waja wangu, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu, waja'altuhu, na nikaifanya hiyo dhulma muharraman bainakum, kati yenu nyinyi wenyewe wanadamu, muharraman ni haramu, fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Kwa nini dhulma? Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema unsur akhaka dhaliman au madhluma, unsur akhaka dhaliman au madhluma. Qila ya rasul Allah ansuruhu in kana madhluman fakaifa ansuruhu in kana dhaliman? Qal an tamna'uhu an dhulmihi fadhaka nusratihi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema unsuru akhaka dhaliman, mnusuru, mtoe katika hali ya kuwa dhalim, mnusuru ndugu yako Muislamu dhaliman, akiwa yeye ndiyo anachukua cha mtu, au madhuluman, au akiwa yeye anadhulumiwa. Katika hali zote mbili msaidie ndugu yako katika imani. Innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa. Mtume hakusema ndugu yako kwamba ndugu yako wa damu. Mtume alikuwa akizungumzia udugu wa nini? Udugu imania, ukhuwatul imania, laisa ukhuwatu shaqaiq au shiqa. Alikuwa azungumzia kama hawa ni ndugu, hao wameshare baba na mama, wameshare mama mmoja, wameshare baba tofauti, mama mmoja. Unsuru akhaka, mnusuru ndugu yako katika imani, dhaliman, akiwa yeye ndiyo mwenye kudhulumu, au madhuluman, au akiwa yeye anadhulumiwa. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum, hakika ya Waislamu wote, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu, tengenezeni, ekeni sulhu baina akhwaikum, kati ya udugu wenu fanyeni sulhu, kuweni mnaelewana. Kuelewana kwenu kufanyaje? Au unsuruhu in kana dhaliman, msaidie kwa kile kosa alilofanya akiwa yeye ndio mfanyiwa kosa, au madhuluman, au akiwa anafanyiwa kosa hilo. Masahaba akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ansuruhu in kana madhluma, nafahamu kwamba mtu anayedhulumia bidi nifanyaje? Nimnusuru, nimsaidie apate haki yake. Fa kaifa ansuruhu in kana dhalima, anayedhulumiwa nitamsaidia kwa sababu najua huyu anachukuliwa mali yake. Namna gani ninaweza nikamnusuru mtu ambaye yeye anayedhulumu, namnusuru vipi? Mtume anasema antamna'uhu an dhulmihi, ni kumzuia huyo anayetaka kudhulumu. Kwa hiyo dhuluma anataka kuifanya, fadhalika nasruhu, na huko ndio kumnusuru ndugu yako katika imani. Lakini kwa nini yote haya? Kwa nini Allah aseme hataki dhulma? Mtume atusisitizie, jamani, msidhulumiane, mnusuru ndugu yako katika imani. Ndugu zangu katika imani, kile ambacho Mtume amekitabiri kwamba ni udugu sio kitu kingine isipokuwa ni la ilaha illa Allah. Watu wa msikiti huu hawanifahamu, tufahamiani ama tunafahamiana, lakini kilichotufanya mpaka hivi leo tunafahamiana ndani ya msikiti wote tumetamka la ilaha illa Allah, na ndio udugu ambao tuqaddamu ala kulli ukhuwa, udugu ambao Allah ameutukuza katika kuliko udugu wote ambao sisi tunaufahamu ni udugu wa la ilaha illa Allah. Popote utakapofika wewe Muislamu, unamfahamu usimfahamu, ukisikia Allahu akbar Allahu akbar, ukiingia ndani ya msikiti unajua hapa mimi niko nyumbani, hawa ndio jamaa zangu, hapa sina watu wangu wa kifamilia, lakini na watu wa imania, watu ambao tunashare imani moja. Jambo la kwangu ni la kwao, la kwao ni la kwangu, sisi sote ni kitu kimoja, kwa sababu ya la ilaha illa Allah, kunusuriana katika dhuluma ni lazima. Kwa sababu kubwa, Mtume anasema katika hadithi nyingine sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kaipokea Abu Huraira, anasema Mtume anauliza, atadruna manil muflis?
Nadhani tuchukue vipengele vya hadithi tutavijumuisha ili tupate jawabu kwa nini Allah anasema yeye wama rabbuka bidhallamin lil abid, na kwa nini Allah anatuambia pia vile vile Mtume anatuambia kwa hadithi nyingine unsuru akhaka dhaliman au madhluma, au pia Allah anasema katika hadithi al-Qudusi ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi. Aya imesema ma rabbuka bidhallamin, Mtume anasema unsuru akhaka dhaliman au madhluma. Pia katika hadithi al-Qudusi Mwenyezi Mungu anasema vile vile ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi faja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Kwa nini hadithi hizi, aya hadithi moja na ya pili, tunaileta kwenye sehemu ya tatu, ambayo hadithi ya tatu Mtume anaposema atadruna manil muflis ya ummat alislam, tunamfahamu nani aliyefilisika? In case wote tunafahamu hapa mtu akifilisika anakuwaje. Na sisi masahabu alijibu kama sisi ambao tunavyojua mtu aliyefilisika anakuwa na sura gani, anafahamika vipi? Masahaba hakupesa jicho kwa sababu wanajua nini maana ya kufilisika. Wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika miongoni mwetu ni yule ambaye hana bidhaa, hana bidhaa ya kuuza, wala dirham, wala hana fedha. Kwa maana pesa ambayo inatokana na madini ya dhahabu inaitwa dinar, na pesa ambayo inatokana na madini ya fedha inaitwa nini? Dirham. Yule ambaye hana dirham, maana yake hana dhahabu, hana madini ya nini? Ya dhahabu, madini ya fedha. Na yule ambaye hana bidhaa ambayo yeye anaingiza sokoni akafanya biashara zake, fahadha almuflis, huyu ndiye aliyefanyaje? Aliyefilisika. Turudi Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupewa jibu hili, hakutaka kwambia mmekosea, ambia amani, almuflisu min ummati, aliyefilisika katika umma wangu, man yati bisalatin wa zakatin wa sadaqatin, yule ambaye anakuja vitu vyote muqawimati aljanna vipo, kwamba huyu kwa haya aliyofanya aingie wapi? Peponi. Yote haya aliyofanya, bisalatin, sala zake zimekamilika imara, hazina shida yoyote, wa zakatin, zaka zake ziko sawa, sadaqatin, sadaka ziko sawa, siyamun, funga ziko sawa, yani ibadati kulluha tamam, ibada zake zote safi, excellent. So ukisema very good kidogo excellent, mumtaz, yani ziko 100 100, hakuna hata zenye mapungufu. Wayati, hapa tunakuja kwenye madhalim, tunakuja kwenye nini? Madhalim. Hapa kuja hadithi haikuzungumza mambo ya dhulma, imeelezea tu nini? Matokeo. Tunafahamiana wazee? Niko peke yangu eh? Tuko sawa jamani? Raha darasa kidogo tu pamoja, sio pamoja kwa sura, tusiwe pamoja kwamba yani mjumuisho unakuja ama hauji eh? Kule dhulma, hadithi ya tatu haikuja na dhulma hata moja, imekuja tu na maelezo yake. Imekuja na nini? Maelezo yake ambayo sasa yenyewe sio maelezo ya duniani, maelezo wapi? Akhira, maelezo ya kiyama kwenye nini? Kuhesabiwa, sio maelezo ya duniani. Yaba maisha, nimekusaidia umekubali, nimekusaidia umekataa, hamna shida, tutakutana wapi? Ndio Mtume anasema jamani, aliyefilisika katika umma wangu, man yati bi salatin, sala zake kaima kasimama imara, mashaallah, sala tano kila siku, tena ziko na khushu', ziko tamam, siyamu, funga yake iko sawa sawa barabara, sadaka. Nikisema zaka tutaumia, zaka wengine tumiliki, hatuna uwezo kutoa zaka, tunafanyaje? Anakuja na sadaka zake, mashaallah, msikiti kausaidia kwenye kila jambo, kila moja la pili, hakuna shida, iko vizuri. Lakini Mtume anasema wayati qad akala mala hadha, anakuja kwa siku ya Kiyama amekula mali ya fulani, wasafaka dama hadha, amemwaga damu ya mtu fulani, wadharaba hadha, amempiga na yule, wakadhafa hadha, kamsingizia na yule.
Yani amekuja sasa na matukio yake kwenye ibada, iko vizuri, ibadati tamam. Tuelewane hapa, ibadati tamam. Qismu thani lilhaya muamalat mufsada, ibadat tamam, lakini kipande cha pili cha maisha ya mwanadamu muamalat. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dinu muamala, ad-dinu muamala, dini ni matendo, matendeano kati ya wewe na ndugu yako, mnaishi vipi? Wewe na jirani yako mnaishi vipi? Usalama ama mnaishi kwa hatari, mnaishi kivita? Kaifa taishu muamala. Huyu mtu amekuja siku ya Kiyama, sala zake sawa sawa, funga yake sawa sawa, sadaka zake sawa sawa, lakini sasa tukisema wayati qad daraba hadha, maana yake jirani yake alikuwa hana amani. Jirani ilikuwa akiamka kama sio kipigo asubuhi, basi itakuwa ni jioni. Kwa sababu gani? Ana alqawiyu fa anta aldhaifu, wewe mimi nina nguvu, wewe ni dhaifu, nitakuonea kila siku kwa sababu ya udhaifu wako. Siku nyingine ameamka fa sabaka dama hadha, wewe ninakuweza mimi kukata kiganja, kukata mwili wako kwenda kufanya biashara sio shida, toa unachoweza kukitoa, kaua fulani, kadama kamwaga damu ya mtu fulani, yule wakadhafa hadha, kaamua kumsingizia mtu janga lingine kwamba huyu bwana ni mzinifu, huyu ni mwizi. Almuhimu, hakuna anayesalimika na kinywa chake, hakuna anayesalimika na nini, na vitendo vyake. Akala, amekula mali ya huyu, ima amekula mali ya yatima, ama ndo kamdhulumu mtu, kamkunja njiani, kampiga roba kama vile kibaka, anafanya jambo lake, akachukua pesa, akafanya biashara zake, akaenda akala. Yani yeye ni mzee wa matukio, muamala wake na watu wenzake wote hauko sawa sawa. Mtume anasema kwa haya aliyokuja nayo na yale aliyofanya, fayukhadhu min hasanatihi, uchukuliwa yale matendo yake mema, wakapewa nani? Wale ambao yeye aliwadhulumu. Siku hiyo jamani, la mala laha, siku ya Kiyama hakuna mali. Sio kwamba bwana mimi nilichukua 20,000 nitarudisha 20,000. Hapana, ni 20,000 kwa matendo ya thamani elfu ngapi? 20. Hata kama ikibidi kuchukuliwa sala zako zote kwa thamani 20,000, faida ya sala zote atapewa muhusika 20,000. Naeleweka? Swali muhimu muhadhara. Sisi tuko muhadhara, lakini tuko darasani tunasoma. Ndio tunafanyaje? Ndio tunasoma, ndio usomaji wa watu wazima. Usomaji wa watu wazima. Ukiangalia hapa watoto wawili walibaki wote watu wazima. Ndio tunasoma hapa. Na sisi ndio ambao tunaishi maisha hayo. Ndio tunaishi maisha hayo. Wana wadogo wengine hawajaanza kuhesabiwa katika maisha yao, hawajui nini kinachoendelea. Lakini mimi na yeye watafutaji tunajua namna gani wanatafuta mtaani. Kila mmoja kwenye shughuli zake, anajua namna anafanyaje, anafutafuta kwenye shughuli zake. Na shughuli zote zinazozifanya zinategemeana na nini? Muamala. Na ndipo dini ilipokuwa. Ndipo dini ilipofanyaje? Ilikokuwa katika maisha yetu muamala. Ukikaa sawa sawa hauna shida huo muamala, alhamdulillah, umetoka salama. Umetoka salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kipande cha dini, kipande cha ibadati hazina shida sana. Mtume anasema fayukhadhu min hasanatihi, uchukuliwa matendo yake wakapewa wale waliowafanyia matukio, mmoja baada mwingine baada ya mwingine. Fa in faniyat, ikiwa matendo yake mema yatakuwa yameisha na hana cha kuwalipa wengine, yukhadhu min sayiatihi, uchukuliwa mabaya yao wale ambao kawafanyia matukio, akarejeshewa nani? Akarejeshewa yeye. Thumma yuqdhafu fi nnari, kisha akatupwa wapi? Katika moto. Sababu gani jamaa akaingia motoni? Wazee, kishampeleka motoni ni kitu gani? Hajaswali, hajafunga, hajatoa sadaka. Kitu gani hajakifanya duniani cha kizuri? Vote kafanya, lakini kaingizwa wapi? Sababu ni nini? Sababu ni nini? Na ndio nimekuja jamani, nasema hadithi ittaqil madhalim. Yes, tunakuja sasa ni taratibu tunafahamu ittaqi almadhalim, ogopeni nini? Dhulma. Tuogope kufanyaje? Kudhulumiana kidogo kwa kikubwa. Kwa sababu gani tunaogopa dhulma? Kama Qur'ani inavyotuambia, Makafiri watasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ulohisi umelifanya kwa siri, hakuna anayejua, maktubun. Ulifanya kwa dhahiri ambalo watu wameliona, maktubun. Ukalisema hili ni dogo sana, hili halina shida sana, limeandikwa. Ukasema hili ni kubwa, nitaulizwa. Mali hadha alkitabu, kitabu gani hiki cha leo hiki mbele yangu? La yughadiru saghira, halijaacha jambo dogo namna yote unaofahamu wewe, wala kabira, wala kubwa kwa namna moja. Akili yangu na ya kwako inafahamu kwamba jambo hili ni kubwa, illa ahsaha, isipokuwa kila jambo limedhibitiwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti kitaba, kwa maandishi. Na kwa nini maandishi? Kwa nini maandishi jamani? Swali kidogo. Wazee mmesoma bwana. Kwa nini maandishi? Kwa nini Mungu ape malaika kiraman katibin? Kwa nini wao ni wakarimu lakini wafanyaje? Kwa nini wanaandika? Yeye wanaandika baba anaandika. Kwa nini maandishi? Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Bila maandishi unifungi. Bila maandishi unifanyaje? Unifungi. Nature mwanadamu mzungumzaji. Nipe uthibitisho bwana, nilichokifanya kiko wapi? Ndio maana Mungu anasema hapa tunaandika, ukitaka uthibitisho buku lako hili hapa, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Sasa wewe unajua kujadiliana, unataka kujiandaa kwa mjadala na Mungu, ambia maneno sitaki, kitabu chako hiki hapa kimeandikwa kila kitu. Kwa hiyo ukija wewe usoma kitabu chako, ukisoma kitabu kitakupa majibu, unaelekea wapi? Kitabu kitakupa mwelekeo, mimi naelekea njia gani, aliyamini au shimali, naenda kulia ama kushoto, utajua kwenye kitabu chako. Iqra kitabaka, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, leo hii kitabu hiki kinakutosha kuwa ndio hisabu yako kamili, wewe mwili, wewe mwanadamu. Haijalishi. Inaweza likaja swali sasa, mbona sisi waumini ndio wenye tabu sana, makafiri wana mali, wana maisha mazuri, wana maisha mazuri, hawapati tabu kama tunaipata sisi, na imani yetu inasimama sawa sawa. Kwa nini inakuwa hivi? Jamani, wama rabbuka bidhallamin lil abid. Ikiwa kiyama hana malipo, tumpe malipo yake wapi? Huyo mtu imani yake sio sawa, si ndivyo? Kwa mazuri anayofanya akiwa duniani, kawasaidia watu, kawafanyia watu kila kitu kizuri, malipo yake huyu tunampatia wapi? Kiyama tunampeleka wapi wakati yeye imani yenyewe hana ya kumwamini Allah? Tumpe duniani, kile anachokifanya kizuri tumlipe wapi? Tumalizane hapa hapa, asidhulumike. Kafanya zuri na sisi tunamboreshea vitu vyake, anakuwa yuko sawa sawa, hana shida yoyote. Allah hamdhulumu mtu in kana mu'minan kafir, hadhulumiwi, hajalishi na imani gani. Kwenye dhuluma Allah sio sifa yake, kwa sababu huyu haniamini mimi, basi acha nimpatie wapi? Hapa duniani astarehe na mali yake. Tukifika kiyama kwenye hesabu hatujuani, nilifanya vile, nilikupatia 1, 2, 3, tulimalizana kule kule, umekuja huku kama ulivyokuja motoni, unafanyaje? Moto unakusubiria. Sina, hatuna maelezo mengi. Hao ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sio mfanya mema hapa ambayo sio, kwa sababu sio muumini, sio Muislamu, kafanya mazuri duniani basi asilipwe. Lakini malipo yake ni wapi? Kafanya mazuri duniani, malipo wapi? Duniani. Akhira hana chake, akhira hana cha kwake. Na yote haya ili Allah kuiondolea ile sifa kwamba anadhulumu. Hatudhulumiani, si kudhulumu na sio sifa yake kufanyaje? Kudhulumu. Sifa yake yeye ni uadilifu, uadilifu na ihsan, uadilifu na nini? Ihsan. Sababu kinyume cha dhulma ni uadilifu. Kama mtu hajadhulumu yake akafanya nini? Kafanya uadilifu. Na pia Allah anasema katika aya ambayo Ibn Mas'ud anasema huwa ajma'u aya fi al-Qur'ani, anasema inna Allaha ya'murukum, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Hii ni aya jamia, imekusanya kati ya mema na nini na maovu. Inna Allaha ya'muru bil adli, hakika Allah yeye ni mwadilifu na anaamrisha watu kwa nini? Uadilifu. Wal ihsani, na pia Allah yeye ni mwenye ihsani kwa wanadamu, anaamrisha watu wawe na ihsani wao kwa wao. Wa itai dhil qurba, na kuwapa ndugu wa karibu mali zao, kuwasaidia jamaa wa karibu kwa mali na mengineyo. Ajma'u aya, sio sehemu yetu, tutaingia na kutoka, vinavyokuja vitakuja inshallah. Ndugu zangu katika imani, tukizungumzia siku ya Kiyama, mimi sitazungumzia pepo kwa mapepo na neema zake, wazungumzaji wako wengi, lakini siku ya Kiyama kutakuwa na mashahidi za tofauti tofauti ambazo tumezisikia kwa mashehe zikizungumzwa kupitia Qur'ani ama kupitia hadithi. Yaweza kuwa aya inayosema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, yule ambaye atakayepewa kitabu chake siku ya Kiyama kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu, huyu mtu atahesabiwa hisaban yasira, hisabu nyepesi, hisabu nyepesi. Yani maana yake, kwa maana nyingine, katika dalili za kuonyesha kwamba bwana wewe kidogo una usalama katika maisha yako ya akhira ni kupata kitabu chako kwa mkono nini? Wa kulia. Ukipewa kitabu kwa mkono wa kulia, maana yake kuna amani kiasi fulani kwamba bwana wewe una alama za kuingia katika pepo. Tunacholeta hapa katika aya hii ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama sio kila matendo yanahukumiwa kwa ujumla. Ikiwa haki inataalaq bi haki llahi, haki hii ina mahusiano kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, mtamalizana kati yako na nani? Wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa haki hiyo ina mahusiano kati yako wewe na ndugu yako kwa imani, mtamalizana wenyewe kwa wenyewe. Tuja kwenye hadithi ya nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kaipokea Abu Sa'id al-Khudri katika Sahih Bukhari, Mtume sallam anasema idha khalasa almu'minuna minan nari, idha khalasa almu'minuna minan nari hubisu biqantara baina aljannati wan nar. Tuishie kwanza taratibu. Sasa hapa hatuko duniani tu jamani, tume kwenye maisha ya akhira. Yani kila mmoja kama yuko katika kichwa chake aangalie sasa, ndio tuko kwenye uwanja wa mahshar, tumekusanya na Allah subhanahu wa ta'ala, tunafanywa hisabu. Kwenye ile hisabu yetu yale ambayo tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala akatuita kwa siri yake, hisaban yasira, ya fulani ta'al, njoo, fa'alta kadha wa kadha wa kadha wa fa'alta kadha wa kadha wa kadha, ulifanya moja mbili tatu, lakini ulifanya kwa siri. Mimi nilikustiri na ukafanyaje? Ukastiri vile vile jambo lako. Pia ukafanya zuri moja mbili tatu, uliomba dua fulani na fulani na fulani, sikukupatia duniani, nalipa, sikudhulumu. Yale ambayo malipo sikukupatia duniani, kwamba tufanye mabadilishano na nini na haya makosa uliofanyaje, ulioyafanya. Tunaelewana hapo? Yaani tuchukue, tuko kiyama, tuko kiyama. Sizungumzi story hapa, tupige story, ndio uhalisia wa maelezo. Yale tuliyofanya mazuri, tuliyofanya makosa tunayajua ama hatuyajui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadilifu wake jumlisha ihsani, uadilifu jumlisha ihsani jumlisha rahma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa nayo kwa wanadamu na hasa kwa Waislamu, kwa waumini, kwamba fulani njoo kwa jina lako. Hakuna hesabu za jamaa jamani, sio watu kwa pamoja hapa, kila mmoja anahesabiwa kimpango wake, awwaluna wa akhiruna, kuanzia Adam alayhi salamu, watu wa kipindi hiko mpaka atakayekuja mwisho dunia ikafanyaje, ikawa imekwisha, atahesabiwa mmoja baada ya mmoja. Na ndio maana jinsi ya kiyama ya kuhesabu sio jinsi ya siku moja, ni katika muda ambao hautambuliki.
Muda ambao watu watapata taabu mpaka kwenda mtume kwenda kuomba watu kufanywa hesabu sio kitu kidogo. Ni muda kwa maana ya nini? Ya muda tutakaosimama katika nini? Kiyama, kabla kuhesabiwa. Allah akikuita tayari mmemalizana na yeye, nimekusamehe. Inabakia deni kati yako wewe na ndugu yako nani? Muislamu. Deni lake mmemalizana. Deni lako wewe na Allah amefanyaje? Mmeisha. Eh bwana, nimekusamehe. Nenda. Kabakia fulani ambaye mfanyaje? Mlioshikana mashati, mtashikana mashati wenyewe. Mimi sio siki. Sasa hapa hadithi inasema idha khalasa almu'minuna minan nari. Hapa hakusudii moto kwamba waliingia motoni sasa wametoka kwenye moto. Jamani, kabla kuingia peponi lazima tupite kwenye nini? Tupite kwenye sirat. Tupite kwenye nini? Sirat. Hapo tuko pamoja kwanza. Tunasoma ndo darasa tunaenda kidogo. Katika surati Maryam Allah anasema wa in minkum illa wariduha. Hakika kila mmoja miongoni mwenu wariduha, atapita katika nini? Katika sirat. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Hiyo kwa Mola wako ni hatma, ni jambo la lazima lishafanyaje? Lishahukumiwa. Yaani hakuna katika yetu sisi wanadamu awe muumini awe kafiri ambaye hafanyaje? Hatopita katika nini? Katika moto, katika sirat. Katika nini? Sirat. Sirat ambayo ni nyembamba kuliko kiwembe, ni kali kuliko, ni nyembamba kuliko nini? Kiwembe. Yaani kiwembe na wembamba wake, lakini nyingine bado nini? Nyembamba zaidi. Lakini pia ni kali kuliko nini? Kuliko kiwembe chenyewe. Sasa hapa ndio una ikhtibari ya kwanza. Matendo yako ndiyo yatakayokupitisha katika sirat. Hii sababu ya kwanza. Nataka mnifahamu kwamba hii sababu ya kwanza na Allah ambaye amekwambia bwana, mimi na wewe tumefanyaje? Tumemalizana, ingia kwenye sirati, sogea mbele. Sogea, sogea mbele. Kwa haraka haraka kwenye sirati. Chukua mfano kama ni mtu ambaye anaelekea Iringa katika mlima Kitonga. Mlima Kitonga. Tunaofahamu. Ama mwenye kuelekea kama Singida kafika mlima Sekenke. Kuna milima katikati huko ina na majina ya kwake na ni ya hatari. Milima ya nini? Ya hatari. Kitonga, kwenye kupita kwenye mlima wa Kitonga kupandisha, sio kushusha, kupandisha. Kila gari inatembea kwa spidi yake. Gari ndogo inaweza akatumia dakika 5 10 ikafanyaje? Kamaliza, kafika wapi? Ilula. Sawa? Ukikutana na basi akatembea dakika 20 kafanyaje? Kamaliza. Ukikutana na lori ni mafuta, heka heka. Fika njiani imekwama, fika njiani imekwama, tengeneza, kwama, tengeneza kila kona mpaka anafanyaje? Anafika. Mpaka ushasahau kama jamaa ulifanyaje? Ulipishana naye na uenda akatumia siku nzima kwenye nini? Kwenye mlima mpaka afanyaje? Afike juu. Na sisi wanadamu ndivyo tutakaopita katika sirat. A'maluna, matendo yetu ndiyo yatakayotupitisha katika sirati. Kama Mtume anavyosema, wako baadhi yetu watakaopita katika sirati, watakaoruka kama nani? Kama ndege, watapita katika sirati. Sio Mtume Allah anasema wa in minkum illa wariduha, lazima tupite. Wako watakaopita katika sirati katairi, kama ndege wanaruka. Wako miongoni mwao watakaopita katika nini? Katika sirati kalbarq, kama mwesi wa nini? Kama umeme. Mwingine kama mwesi wa radi, yani speed, high speed, kwa maana high speed. Wako miongoni mwetu watakaopita katika sirati kwa kutembea, wako watakaokuwa wanakimbia. Piga hesabu, unakimbia katika makali yanayokata zaidi ya wembe, alafu unakimbia kwa miguu yako. Ukifika upande wa pili inakuwaje? Ukifika upande wa pili sasa ndio umemaliza sirati, uko na hali gani? Wewe unakimbia, kuna mwingine ana trot chaka mchaka, taratibu taratibu, wewe hana spidi kuliko wewe. Kuna mwingine anatembea, na kuna mwingine anapita katika sirati akiwa anatambaa. Anafanyaje? Anatambaa. Na kuna mwingine anaingia katika sirati anatembea kwa namna, kila mmoja kwa namna yake, kulingana na matendo yake. Yaani ndio spidi yako hiyo, ndio nini? Ndio spidi. Mtume anasema katika moto utakuwa, hiyo kwa Kiswahili fasaha inaitwaje? Yale ambayo watungukia nyama kwenye mabucha. Vyuma ambavyo vinatungukia nyama katika nini? Buchani. Sijui Kiswahili fasaha vinaitwaje.
Vile vitungukio vya nyama katika bucha venyewe kazi yake vinapita katika nini? Katika sirat. Kwenye wewe wakati unapita na venyewe vinafanyaje? Ikiwa ni miongoni mwa kuingia katika moto unafanyaje? Yaani hao ndio safari imefanyaje? Tutakuzungumzia sehemu ambayo unapita, hajalishi muumini au kafiri anafanyaje? Wewe muumini unapita na za kwako, mwingine anayekuja anafanyaje? Anachukuliwa, anaingizwa kwenye moto, hata kama ni muumini, hata kama ni Muislamu, kulingana na matendo yake mwenyewe. Hana swala, hana chochote, hana chochote, hana chochote kifanya. Zitakuwa mimi ni Muislamu, la ilaha illa Allah, bas. Matendo huko tutajuana baadaye bwana. Madamu nimeamini huko, nikiwa mtu mzima na miaka 60 nitaswali, 60 yenyewe haijafika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wana ndio 60 yako haijafika, tunafanyaje? Lazima tukuchome nini? Lazima tukuchome, tukuchome kwanza, tukusafishe kwenye moto, tukusafishe kwenye moto. Na Allah anasema kula shay'in ahsaynahu, kula sema katika moto nini? Labithina fiha ahqaba. Wataingia watu katika moto ni Waislamu wazuri, lakini watakaomo nini? Ahqaba. Anasema hukuba moja za sana miaka 80. Hukuba moja za miaka mingapi? 80. Ahqaba hazisabiki ni hukuba ngapi? Kama ni moja miaka 80, na siku moja ya kiyama ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kwa hisabu ya nini? Miaka 1000 duniani. Niambie, umekaa hukuba moja miaka 80, kwa siku moja sasa miaka mingapi? 1000, yani miaka laki ngapi? Laki nane. Miaka laki ngapi? Miaka 800,000 uko ndani ya nini? Ndani ya moto. Ukitoka hapo ndio ukasafishwe uingie katika pepo. Kwa balaa gani ndugu yangu? Nani anastahimili moto jamani? Tunaweza kustahimili? Sasa hapa hatuzungumzii kwamba wewe umeingia katika moto. Tuko kwenye sisi tunazungumzia upande wa pili. Bado tujafika upande huo. Tukipita katika huu sirati, baada ya kuwa tushamalizana na hesabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, itabakia hesabu kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Hesabu hii sasa, mpaka ukiona umeweza kuvuka kufika upande wa pili, maana yake hesabu yako na wale waliobakia wanaokudai kule, matendo yako hayaishi. Na hadithi Mtume anasema idha khalasa almu'minuna minan nari, watakapopita watakaponusurika Waislamu waumini na moto, yani maana yake kwenye sirati kila mmoja akapita vizuri sawa sawa, barabara akapita kwa majanga, kwa kutambaa kwa namna yoyote ile, akakunguliwa akafanyaje mpaka anafika na maumivu yake. Akifika upande wa pili baada ya kuwa ametoka katika sirati, Mtume anasema hubisu biqantara, watafungwa katika sehemu inaitwa Qantara. Sehemu hiyo ipo baina aljannati wan nar, ipo katikati, kulia pepo, kushoto moto, ndio umetoka kuvuka tayari. Hapa kuna kifungo, kuna gereza. Gereza hili la nini jamani? Yani moto nimenusurika, peponi zimefanyaje? Siingii. Kuna shida gani? Imetokea nini? Mtume anasema yataqasuna madhalima kanat bainahum fi dunya. Naodi pale pale, ittaqi almadhalim. Sasa hapa kipande hiki sio kipande cha kuadhibiwa kwa mara pia. Kipande hiki maana mtu tayari kashasuasua, kashakongoja, kama ni vyuma vile vya kutungukia nyama vishamkwangua, vishamsorombesha, vimkusukuma, kakajitahidi hivyo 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 hivyo, moto umesukumana naye, surati tumesukumana na sisi, tumevuka salama, lakini kwa maumivu. Kwenye maumivu haya, wakati bado unasikiliza maumivu, na bwana mwisho wako tena ni hapa, bado wewe inabidi ubaki hapa. Kuna jambo halijakaa sawa, jambo halijakaa sawa. Jambo gani hilo? Yatakasuna, wametulizwa hapa, gereza hili limewekwa kati ya pepo na moto. Yatakasuna, wakilipana kisasi, wakifanyiana visasi wenyewe kwa wenyewe, waumini kwa waumini. Hapa sio sasa, hapa tumeama kwenye nini? Madhalimu bainana. Allah kamwezana sisi kabla ya sirat fulani, 1 2 3, mimi na yeye tumemalizana, nenda. Umekukuruka katika sirati, umetoka sawa. Sasa hapa kilichobakia ni nini? Bainaka wa baina akhika, kati yako na ndugu yako nani? Muislamu. Tumalizane, mmalizane wenyewe kwa wenyewe. Eneo kantara hili ni gereza au kifungo ambacho lengo lake ni kufanyaje? Yatakasuna, ni kulipana kisasi, madhalima, kwa yale zile dhulma zilizopatikana bainahum fi dunya, Zilizopatikana za wao waumini kwa waumini wapi? Duniani. Yani umenusurika lakini bado umefanyaje? Umefungwa tena. Wa huna kuna watu wanaitwa ashabul a'raf. Ashabu a'raf. Ashabul a'raf laysu fil jannati wa laysu fil nar. Peponi hawapo, motoni hawapo, katikati. Peponi pepo unaiona unaitamani, moto unauona unafanyaje? Unauogopa. Yani watu wanaungua wanawaona, watu wanaostareheka wanafanyaje? Wanawaona. Katikati. Kionyesha mambo ya akhira, anatamani kwenda lakini haiwezekani, subiri. Yani kana kwamba vile ashabul a'raf kwenye eneo lao waliofungiwa pia ni gereza, ni sehemu ya adhabu, ni sehemu ya nini? Ya adhabu. Unatamanisha mazuri unayaona watu wanastareheka nayo, unapewa machungu ya nini? Ya moto. Unaona watu wanafanyaje? Wanavyokula chuma kile, bakora zinazoendelea, adhabu katika moto. Vipi twende huko? Ambia hapana ya Rabbi, huko a mwisho wa siku wataingia peponi, lakini kwa baada ya adhabu yao kufanyaje? Kuisha. Hapa Mtume anasema wana watu wanazuiliwa wakilipana kisasi madhalima dunia, kwa dhuluma walizofanyana wapi? Duniani. Hatta idha hudhibu, mpaka watakaposafishwa. Hudhibu nuqu tanqiya, watakaposafishwa. Udhna lahum bidukhul janna. Kuchukua muda gani? Hadithi haijatuambia muda gani itachukua kwenye nini, katika kisasi kati ya mtu na mtu. Lakini kisasi cha hapa kosa kwa matendo, lakini matendo ambayo hayatoisha kwamba sasa itabidi wahamishiwe nini, wahamishiwe madhambi. Na kama umevuka sio tena ushavuka afu kwenye nini, kwenye moto. Yani hapa itakuwa ni sehemu ya kupunguziwa tu, bwana wewe yule mpe haki yake. Yani maana yake ni hivi, Allah aliposema kwamba hataki mtu kuingia katika pepo akiwa ni mchafu, hauwezi kuingia peponi halafu una dhuluma nani? Kwamba Allah hakusamehe kwa makosa yako, lakini mwenzio yafanyaje? Hajakusamehe. Ikiwa tunaambiwa ittaqil madhalim, ni muda jamani, tuko hai na afya zetu, kwamba ni msamaha kwa wale tuliokoseana, tutakiane. Kiyama ni pagumu, kwepesi, lakini ni pagumu. Kwepesi kwa sababu majibu ya maswali tunayo, ni sisi kujua kwenye haya majibu nenda na majibu gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata idha hudhibu, mpaka watakapo tahdhibu, maana watakapo iko sawa, wanuku, na wakatakaswa kwa yale makao madhalimi, kwa yale dhuluma zilizofanyia waliofanyia wenyewe kwa wenyewe. Kama ni kusameheana wakasameheana wenyewe kwa wenyewe, kama mwingine akachukua matendo ya mwingine kwa mwingine, udhna lahum bidukhul janna, ule mlango unafanyaje? Unafunguliwa kuingia wapi? Peponi. Amina. Allah tufanye miongoni mwao jamani, watakaoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Allah atuepushe na kuwa miongoni watakaofungwa katika kifungo cha kuhesabiana wenyewe kwa wenyewe, tuingie peponi moja kwa moja, kwa sababu kwenye kila kituo kina magumu yake. Yaani tunaweza kukaa tunapiga story tunazungumza, lakini kila kituo kina nini? Kina magumu yake. Yaani ukiwa katika hesabu ya kwanza na Allah ina ugumu wake, tena ugumu mkubwa kuliko ugumu wote. Lakini hakuna ugumu mbaya kama ugumu ambao unaona kabisa mimi niingie hapa siingii kwa sababu ya hili. Unaumia mara mbili. Yaani kwa nini? Yaani unasema yani haziishi. Jamani, hii ni dini ambayo kila kitu tumekiwa wazi. Ni sisi sasa kuangalia wapi tunataka kufanyaje, kuelekea. Ndio maana khiari mwanadamu kapewa khiari yake mwenyewe, anayo yeye mwenyewe. Ukitaka pepo, pepo na wewe mwenyewe. Ukitaka moto, moto na wewe mwenyewe. Wewe kuangalia sheria inakupa jambo gani, kitu gani cha kufanya kifanye, kitu gani cha kuacha ufanyeje, ukiacha. Basi ukifanya kinachohitajika kufanywa, ukaacha kinachohitajika kuachwa, mengine hayana shida, mengine hayana shida. Kwa sababu ni nini? Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala hadhulumu mja wake kwa lolote. Ikiwa umepita katika moto salama, ukutabidi mfanyeni hesabu wenyewe kwa wenyewe, maana mnasubirishwa tena kwa mara nyingine. Yaani kana kwamba kama vile kichukua ni kama unataka kuchanganya na aya katika sura Hadid inasema kwamba wakifika katika moto, fihi babun batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, yani kwamba umevuka salama, lakini mlango umefungwa, waliokuwa ndani wanapata rehema na wanastarehe, lakini nyinyi katika hisabu ya kuzuiliwa hapa, Kama mpo katika adhabu kama adhabu kama wanavyoadhibiwa wengine, hamuungui na moto, lakini mna adhabu ya kusubirishwa, kitu ambacho kinaumiza mara mbili kuliko nini. Sawa bwana, ningeingia motoni moja kwa moja, nimeingia, lakini nimevuka tayari hapa, pia nasimama tena. Jamani, madhalima dunia, kudhulumiana, kufanyana ufisadi duniani hapa wenyewe kwa wenyewe, tatuharibia siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujipushie na hali hizo, na kama tushafanya tushakosea, kila mmoja anamjua alimkosea, akamuombe msamaha. Na toba tunavyozungumza, toba ikizungumza tauba kwamba ukimtubia kwa Allah hakuna shida, lakini kama kuna haki ya mtu katika toba yako, basi afanyeje? Umwambie, manake mmalizane hapa hapa. Tuifanyeni kazi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, unsuru akhaka dhaliman au madhluma. Hadithi hii tuifanyie kazi sawa sawa, mnusuru ndugu yako akiwa ni dhalim au anadhulumiwa. Usiangalie upande wa kudhulumiwa bila nini, bila mwenye kudhulumu. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu ipo kwenye mikono yake. Mtume anasema inna ahadahum bimanzilihi fil janna, hakika mmoja wao katika hawa anaruhusiwa kuingia peponi, kwenye nyumba yake wapi? Peponi. Ahada minhu, anaifahamu nyumba ya peponi, bimanzilihi, kama vile alivyokuwa akifahamu nyumba yake kwa wapi, alladhi kana fi dunya. Yani maana yake, ndio maana anasema kwamba hii adhabu ya pili hapa, sehemu ya kifungo hiki cha kufanyia kulipana kisasi wenyewe kwa wenyewe, haina maana kwamba eti utarudi utaingia wapi. Kila mmoja ambaye yuko katika ile sehemu kifungo kile cha kantara anaijua kama mimi nitaingia kwenye nini, pepo ninayo. Na Mtume anasema hakika na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo kwenye mikono wake, lakini hapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika mmoja wao, mmoja ya hawa walikuwa kwenye hiki kifungo, bimanzilihi fil janna ahada, yani alam, kwa nyumba yake ilikuwa peponi anaifahamu zaidi minhu bimanzilihi, kama anavyoifahamu nyumba yake wapi, ya duniani. Kwa maana kan yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, pepo zao, pepo za hawa watu wakati wako makaburini, kana yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, walikuwa wakionyeshwa mahali pao pa peponi, wapo utafikia hapa asubuhi na jioni katika makaburi, kiasi cha kwamba mtu amekariri kwa miaka aliyokaa kwenye kaburi kama ni 1000 2000, wallahu aalam miaka mingapi tulikuwa kwenye makaburi yetu. Ndani ya makaburi hayo mtu anapitishiwa leo, maana hii ndio pepo yako, hii ndio pepo yako utakaoingia, hii ndio pepo yako unaonyeshwa, pepo ndio hii na hii ndio pepo. Kwa hiyo kiasi cha kwamba mtu katika kaburi amekariri sehemu yake ya peponi, mlango ukifunguliwa kila mmoja atafanyaje? Anajua pepo yake iko sehemu gani, anakwenda katika pepo yake, katika sehemu yake ya starehe. Nimefahamika jamaa kidogo? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fadhakkir bilqur'ani man yakhaf wa'id, wadhakkir bilqur'ani man yakhaf wa'id. Fahadha qawlu rasulillahi wa qawluhu ta'ala fadhakkir, wakumbushe, bilqur'ani, kwa kupitia hii Qur'ani, man yakhaf wa'id, kwa yule anaogopa adhabu na vitisho vya nani? Vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi siwaogopeshi, isipokuwa tunakumbushana wajibu wetu, tunakumbushana wajibu wetu kama Waislamu, namna gani ya kuishi maisha yetu hapa duniani, tuishi tukiwa salama, na pia vile vile tufike kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa salama na amani. Inawezekana kwa mimi inshallah kwa leo, kama mwenye maswali